Nyahururu na kurudi hapa jijini Nairobi unatarajiwa kurahisishwa baada ya kuzinduliwa kwa reli ya Gilgil hadi Nyahururu. Na kwa miaka 46 reli hiyo haijawa ikitumika, na uzinduzi huo utawasaidia abiria haswa wafanyibiashara. Stanley Nyaringita amekuwepo kwenye safari hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Baada ya miaka 46, utumizi wa reli ya Gilgil hadi Nyahururu umerejea. Jumanne, uzinduzi wa reli hii ulileta furaha miongoni mwa wakazi ambao kwa miaka hawakuwa na matumaini ya usafiri wa treni hadi stesheni ya reli ya Nyahururu.
Tunashukuru sana serikali kwa sababu ya kutupa opportunity ya kwamba tutakuwa tunatumia train kwenda Nairobi.
Watu wa biashara watafurahi kwa sababu watakuwa wakilipishwa vizuri kuliko magari. Na hapa tulikuwa na shida ya kubeba mizigo na hata kwenda Nairobi.
Kwa siku 4 kila wiki, treni hii ya Nyahururu Safari itawasafirisha abiria. Kila Jumanne na kila Ijumaa, treni hii itatoka kutoka Nairobi hadi Nyahururu kuanzia saa 4 asubuhi, na kila Jumatano na Jumapili treni hii itatoka kutoka Nyahururu hadi Nairobi kuanzia saa 4 asubuhi. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli la Kenya, Philip Mainga, utumizi wa reli hii utapunguza gharama ya usafirishaji kwa treni ya abiria na ya mizigo.
Siku za kustruggle zimeisha, kama ile siku za kusema sina mali. Fare yetu ni nzuri sana. Imagine kutoka hapa kwenda Nyahururu ni shilingi 50, 50 bob.
I mean, 46 years is not, it's not yesterday. And I think we have had many governments. They have come, found this route the way it was, left it like that, another government comes. So it is good. It's a wonderful feeling.
Haya yanajiri huku serikali ikitoa tahadhari kwa walio karibu na mkondo wa reli kutoikaribia wakati treni inakaribia.
Ile muhimu ni sisi watu wa Ol Kalou, watu wa Nyahururu, watu wa Gilgil tuweze kusaidika kutoka kwa hii railway station.
Ukarabati wa reli hii ulianza mwaka 2025 na uligharimu takriban shilingi milioni 500. Aidha, shirika la reli la Kenya limesema kwamba litaendelea kuboresha huduma za usafiri nchini. Stanley Nyaringita, TV47.
Kazi safi.